Safi, karibu.
Asante. Asante.
Samofi.
Yeah.
Karibu sana.
Asante. Babu Mkojani, si ndio?
Karibu.
Okay. Asante baba.
Mbona umechelewa hivi? Karibu kae bwana Samofi.
Ah, hapana baba, mimi nimechoka kidogo. Kama labda ungenionyesha sehemu ya kupumzika, ingekuwa sawa babu yangu.
Na kwa nini umechelewa? Umeingia Unguja usiku? Umekuja na chombo gani wewe?
Nimekuja na ndege.
Aha, ndege.
Yeah. Of course wakati nakuja huku nilikuwa nimewasiliana na bwana Omari Oso.
Oso ndo mwenye huu mji, yeye yuko Dubai huko kwenye mambo yake ya kago kule, wanambebesha bebesha maboksi anatuma Tanzania.
Okay.
Sisi tuko hapa kwa ajili ya kumwangalizia mji wake hapa Unguja. Akija Oso anafikia hapa hapa.
Hapa.
Ndio eneo lake hili.
Ndio maana mimi nikataka nikodishe hoteli, akaniambia hapana, mimi na sehemu nzuri tu.
Ni kweli.
Kuna babu yangu yupo analinda. Bwana Mkojani.
Ni kweli. Ni kweli kabisa alichokisema. Ndio nilikuwa napiga piga usafi hapa.
Ah, nini hiyo?
Wameondoka wazungu juzi, walikuja wazungu wanne kwa ajili ya kufashana engagement.
Ah, okay, wazungu.
Wazungu.
Pazuri, lakini pametulia.
Pazuri.
Of course.
Asubuhi nitakuonyesha nje hapa wanapenda, unaona mandhari yote ya Unguja.
Unguja.
Unaiona yani ukiwa hapa unaiona Unguja yote typical.
Ndio. Na hapa nimepajua ni maarufu sana kwa sababu nilipomweleza tu dereva wa gari kaleta mpaka hapa.
Yani kweli. Njoo nikuonyeshe sehemu basi.
Sawa baba.
Hili ni friji lako.
Ndio.
Unaweza ukaweka chochote humu. Ukijisikia kuweka unaweka.
Ndio.
Na hili ni jiko.
Jiko. Okay.
Ukijisikia kupika unapika. Utakuwa hapa kwa muda gani wewe?
Almost taka kama siku tatu.
Siku tatu.
Siku tatu ya.
Utaenjoy ili jiko la umeme.
Na umeme.
Jiko la umeme.
Ameniambia kuhusu masuala ya umeme hakuna tabu.
Yaani pako full hapa. Ruku inanunuliwa kutokea Dubai. Anaunganisha huko huko, ananunua huko huko hapa inasoma.
Yeye mwenyewe Oso.
Yeye mwenyewe Oso yeye.
Kajipata.
Kajiwekeza mwenzetu, mdogo wetu kajiwekeza.
Kajipata.
Maji yanatoka.
Maji fresh.
Maji fresh kabisa.
Umo kanini hapo?
Oh, sijapika chochote, ndo nilikuwa nakuandalia vyombo. Haya ni machaza, tukimaliza kula machaza tunaweka humu. Machaza yale.
Sasa ni nini?
Utajua sasa kidogo kidogo.
Sawa.
Njoo kuonyeshe pa kulala. Hii hapa hii ni balcony.
Ndio.
Hii ni choo.
Okay. Choo kama kuna.
Hii ni public.
Okay. Kama anapokuwa na wageni labda.
Kama hii una watu wa kubadilishana nao mawazo na nini, unakuja nao hapa unapiga piga story.
Sawa.
Wanaingia chooni. Hiki ni chumba ambacho mimi nalalaga hiki. Hakina hata taa.
Hakina taa.
Kina dabodeka tu lakini hakina taa.
Okay. Sawa. Mimi nalala wapi sasa?
Wewe
Maana ameniambia kuna master.
master hapa. Hawa wazungu nao wameacha vitu vyao humu. Ndio na kazi ya kupukuta pukuta hapa.
Okay.
We utalala humu.
Home. Oh, okay. Uzuri.
Hasa feni lazima.
Sipendi feni. Naomba nizime. Sipendi feni. Samahani.
Hii hapa ni balcony.
Bako.
Kama unataka kuja
Ah, nje kuangalia mandhari ya nje.
mandhari ya nje.
Okay.
Kama mwenyewe hapo unavuta shisha.
Ah.
Hii ndo Unguja yenyewe kwa usiku inavyoonekana.
Ndio.
Imetulia tuli.
Kweli.
Ukitupa macho vizuri kule uwanda wa kushoto unaiona Mbagala Kizuiani.
Hey. Kuna zile taa zile pale au?
Yani kwa usiku mwingi sasa.
Ah, okay. Yale matano waka pale juu ni wapi?
Yale ni bandarini pale feri
Feri ya wapi ni huko Zanzibar?
ya huko Zanzibar ya Unguja.
Ah, okay, sawa. Ah, baka kumetulia sana. Naona mitaa imepoa kabisa.
Huku tunashukuru bwana Mheshimiwa Rais katuwekea zege kila mtaa.
Bana mpaka mitaa ya ndani nimeiona kabisa.
Utaona sasa, kesho ndo utaona vizuri.
Basi.
Kesho tutakutembeza sehemu tofauti tofauti, utaona Mheshimiwa Rais alivyojenga Unguja hii.
Okay.
Yaani na Mary Nyeta.
Okay, msara.
Sasa nadhani umeona mandhari yote yalivyo.
Ndio baba.
Si ndio bwana?
Safi.
Mimi ni kuaga manake nakaa mbali kidogo na hapa.
Wapi unakaa babu yangu?
Mimi niko nje ya mji huko, niko Chwaka huko.
Chwaka. Ah, umbali wake kutoka hapa?
Ni kama kilomita 65 hivi.
65.
Niko kusini magharibi.
Ah, huko ni mbali babu yangu.
Ni mbali.
Sasa una usafiri gani unatumia?
Sina usafiri wote.
Sasa unaondokaje na nimepita mimi pako kimya sana huko hapo. Sasa daladala.
Sisi wenyeji tunajua tunafikaje. Wewe wala ni isikupe pressure hiyo. Isikupe pressure, mimi najua nitafika tu.
Wewe unajua utafikaje, si ndio?
Mimi nitafika tu, wewe sio kazi yako hiyo.
Sasa samahani, mimi nataka nikwambie jambo moja babu yangu. Kwa usiku wa leo ulale hapa. Kuna chumba kile kingine ambacho unasema kina taa, unalalaga hapo. Basi wewe lala hapo, mimi nilale hapa kwa sababu unajua babu mimi ni mgeni. Na ndio nimekuja mimi huku Zanzibar kwa mara ya kwanza. Sina mtu yote nimemfahamu mtaa. Sasa zikaka kapata shida, kesho utakuta kunisaidia. Lakini wewe ukiwepo mimi kesho najua nitakuwasha kwa mwenyeji. Nikuombe, yani hiyo nikuombe babu yangu. Mimi nataka kukulipa na uweze kufanya hivyo.
Haya, hamna shida wala tusilipane bwana. Basi sawa, usiku mwema. Mimi niko chumba cha pili.
Haya, asante. Haya.
Choo hiki hapa.
Iko ni choo?
Hiki ni choo.
Sawa babu yangu.
Babu. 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 Babu.
Babu, samahani. Ile bomba ni bovu. Kuna mwaga maji babu.
Unafunga hapa. Ukibonyeza hapa linajifunga hili.
Mimi sikufungua sasa.
Basi imejishtua yenyewe hii.
Ah, okay. Mimi sio kweli.
Na wewe unauoga eh?
Ah, hapana.
Wewe unauoga. Alafu unajitisha.
Hapana.
Wewe. Nikwambia unauoga wewe.
Kwa sababu mtu akikustua hivyo huwezi kukimbia.
Wewe unajitisha afu usiku muda umeenda. Saa 6.
Hapo mtu pige pige story sasa.
Hapana, nimechoka kusema kweli. Siku mwema ndugu yangu. Soma soma chochote unachokijua.
Nacho. Hii ndio Zanzibar sasa. Funga mlango kabisa. Wala sikogi.
Vipi mzee? Vipi?
Kuna mtu kalala ndani.
Yaani wewe unjoo unakauoga. Hebu njoo.
Babu, kuna mtu kalala kama wewe.
Hebu njoo. Wapi? Yuko wapi?
Hapa.
Wapi jamani? Yuko wapi huyo mtu? Kaingilia wapi?
Babu alilala hapa.
Yuko wapi?
Kaweka kofia na wewe, yani kama kuna mtu huko hapa. Babu, mimi sio mwoga kihivyo babu. Sio mwoga kihivyo.
Aisee. Hapana bwana, wewe sasa unaita ushenzi.
Sio
Alafu usiku unajua mimi nimechoka ujue.
sawa, hata mimi nimechoka.
Sasa wewe mkubwa mzima vipi aogopa mdudu vipi? Yaani wewe kinachokutisha usiku ni nini?
Nauza uza tu mimi.
Wenzako wanasafiri na wake zao wakija Unguja huku. Panda ulale hapo.
Babu, kule siku ndabodenga.
Kwa hiyo unataka kusema?
Mimi nilale juu kama.
Wewe unataka kulala na mimi? Unaniletea ubasha.
Sina nia hiyo.
Sasa wewe unataka kulala na mimi wakati kila mtu ana chumba chake hapa.
Nimesema sina cha mimi sina jua ni cha bado. Nataka nimpigie Oso niongee naye Kidogo.
Oso tuongea naye asubuhi bwana, mimi mwenyewe nitaongea naye asubuhi. Oso asilete watu wa namna yako siku nyingine. Nitamtafuta asubuhi, nitaongea naye. Tena kama kuna uwezekano bwana, mimi sikutaki hapo, uondoke.
Babu ananichezea michezo nini? Ngoja hii. Babu, untaki. Okay, babu.
Ha?
Mimi nashukuru Mungu, asante kwa ukarimu wako. Gari naona imefika.
Bwana wewe muoga sana, hata huyo Omari Oso nitamwambia sitaki tena wageni wa design yako, bora wazungu.
Hapana babu yangu.
Wanakaa wazungu miezi miwili, mtu mpaka anapata ujauzito hapa, anazalia hapa hapa. Wewe kukaa tu masaa machache umekuja usiku na mapombe pombe yako, bado unasema ndani kuna tisha.
Babu mimi sijalewa jana. Nini niamini mimi sijalewa.
We mlevi, we mlevi.
Mimi
Yaani wewe ni mlevi.
wewe unanipanikishia.
Yaani wewe huwezi kusema mie mchawi, we mlevi.
Hapana babu.
Sasa umeona nini humo ndani? Mbona mimi sijaona? Uone peke yako umeona nini? Wewe ni mlevi. Usije tena hapa, jikatae.
Hapana. Ah, wewe ndio mnimeausha babu yangu.
Achana na mimi bwana, jikatae bwana.
Wewe yani wewe kila sehemu upo. Mimi nikifungua mlango chooni upo, nikifungua kitandani upo, kwenye mapanzia upo, alafu baadaye unaniambia ati mimi mlevi, mlevi.
Mechi hii haitaki pombe kijingajinga, we mlevi bwana.
Sawa, mimi sijalewa sasa lakini.
Jikatae basi bwana.
Okay, sawa.
Achana na mimi bwana.
Okay, asante kwa kila kitu.
Na asante na wewe pia bwana.
Ila haya sio maisha mzee wangu.
Wewe ndio sio maisha sasa kutaka kutia watu hila. Wewe unachotaka kufanya ni kunitia hila nionekane mchawi.
Hapana.
Na uchawi gani? Unajitia maruweruwe.
Sio maisha babu. Watu washapita huko sasa hivi. Watu sasa hivi
Washapita wewe sasa.
wewe bado unaishi maisha yako hayo, si ndio?
Utajijua mwenyewe bwana. Ondoka basi bwana, kufunga milango nikapumzike mie bwana.